Mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV, nikukaribishe tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo mbalimbali za burudani, michezo pamoja na kijamii. Katika upande wa kiburudani leo nataka nikwambie kuna tetesi ambazo zinaendelea mtandaoni, watu wakijiuliza kuna nini Wasafi Media katika radio pamoja na television, kwani hazisikiki sauti za watangazaji bali ni music pekee. Yani hakuna kipindi tena, ukianza kusikiliza mziki kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna kipindi kingine ambacho utakisikia katika radio hiyo. Wapo ambao wanasema kwamba huenda redio hiyo imefilisika, wengine wanasema huenda ni coming ambao wanataka kuja nayo, wamepanga wateke break kwa muda ili watakapokuja basi waje kivingine ili kuteka hisia za mashabiki ambao wanaendelea kufuatilia Wasafi Media. Ukizungumzia kwa sababu hiyo ya kwanza ambayo watu wengi wanaihusisha huenda ikawa Wasafi Media imefilisika, ni kwa sababu ya kuona baadhi ya watangazaji wengine wakihusishwa na media zingine. Mfano, ameonekana mtangazaji wa Lavi Davi kipindi cha usiku Diva akionekana amefanya interview katika EFM na viunga vya radio hiyo. Pia hivi karibuni wameweza kumpa thanks mtangazaji ambaye alikuwa akionekana katika kipindi cha Sports Arena YouTube pamoja na radio, anatambulika kama George Ambangile ambaye sasa hivi tayari ameshaondoka katika radio hiyo. Na mtangazaji mwingine ambaye amepewa thanks siku ya jana, Ammygirl, ambaye alikuwa akisikika kupitia kipindi cha The Switch akiwa na mtangazaji mwenzake Lil Omi na watangazaji wengine ambao walikuwa pamoja katika kipindi hicho. Pia naye ameweza kuondoka katika radio hiyo. Wanahisi huenda kuna chochote ambacho kinaendelea. Lakini kuhusu kufilisika huenda ikawa sio kweli kutokana na kipato ama utajiri alionao mkurugenzi na bosi wa Wasafi Media Diamond Platnumz kuwa katika nafasi mzuri ya kipesa, itakuwa sio kweli kuhusu kufilisika. Huenda labda sababu ya pili ambayo inazungumzia kuteki break kwa muda ili kuteka attention za mashabiki ili watakapokuja basi wapate watu wengi ambao wataifuatilia radio pamoja na television ya Wasafi. Wasafi Media ni kituo kikubwa cha habari kikihusisha radio pamoja na televisheni katika nchi ya Tanzania pamoja na East Africa kwa ujumla, ambacho kinaendelea kuleta ushindani katika nyanja ya information and technology, ambacho kimekuja kuendelea kuinua vijana pamoja na kuwapa ajira kiujumla. Kwa hiyo pindi ambapo kinaonekana kuteteleka, so lazima watu wajiulize ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kama unafahamu, hapo nyuma tulikuwa na media moja tu ambayo ilikuwa ikisapoti na kuendelea kutoa ajira kwa vijana pamoja na watu ambao wana taaluma mbalimbali za radio na utangazaji, ambayo ni Clouds Media Group. Baadaye ikaja EFM na sasa ni Wasafi Media. Kama una sababu nyingine ambayo unahisi huenda ikawa inachangia kuto kusikika kipindi, unaweza ukadondosha komenti yako hapo ili kuendelea kusanuana. E bwana, hizo ndo stories ambazo zinaendelea kuzagaa mtandaoni ikihusisha redio pamoja na television ya Wasafi kuonekana ikipiga mziki mara kwa mara pasipo na kuendelea kusikika au kuonekana kipindi kitakachohusisha watangazaji. Hii ni Manyuz TV, endelea kufuatilia kwa kupata updates, stories pamoja na kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya teki na michezo. Tukutane tena hapo baadaye. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.